Siku moja baada ya kuzinduliwa kwa sera mpya ya elimu nchini, tayari maoni mbalimbali yameweza kutolewa, huku mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe amesema kama nchi haitaweza kuwekeza vya kutosha katika sekta ya elimu, jitihada zote zinazoendelea hivi sasa hazitaweza kuzaa matunda. Mwanahabari wetu Idi Wesu ana taarifa kamili.
Ni katika mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Kaskazini, ambapo mwenyekiti wa chama hiki taifa Freeman Mbowe anasema kiwango kidogo cha bajeti inayotengwa kwa ajili ya elimu nchini hakiwezi kukidhi haja na mahitaji ya sekta hii muhimu, na kwamba hata sera zinazotengenezwa hazitakuwa na matokeo mazuri kama serikali haitawekeza vya kutosha. Amesema kiwango cha 1% ya bajeti kinachotengwa kwa ajili ya elimu ni kidogo ikilinganishwa na uhitaji na umuhimu wa sekta hii, na kutolea mfano wa nchi za Afrika Mashariki ambazo zinafanya vizuri katika elimu vile ambavyo zinawekeza.
Yaani bajeti yetu ya elimu nchi hii ya serikali ni 1% ya GDP ya pato la taifa. Kenya ambao pato lao la taifa ni mara mbili ya pato la taifa la Tanzania wanawekeza 4.8% ya pato lao. Rwanda 5%, sisi 1%. Alafu tunasema tunaweza tukashindana katika soko la Afrika Mashariki.
Mkutano huu wa kanda unaofanyika jijini hapa una lengo la kujadili mwenendo wa chama na kuweka mikakati ya kanda kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Idi Wesu, AZAM TV, Arusha.